Macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Mimi nitakiinua kinywa changu, nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Chomoza, a hub of hope.
Leo ninamshukuru Mungu nimepata nafasi ya kuweza kuwepo na ndugu yangu, rafiki yangu Jimmy. Naomba nimuite Jimmy ili jina la pili nitaanza kumuuliza kuanzia hapa. Jimmy, habari za siku?
Salama kabisa.
Kwa nini ulijiita Jimmy Mafufu?
Jimmy Mafufu ni majina tu ambayo mi mwenyewe niliyapenda nilipomaliza darasa la saba. Kwa baadaye sekondari nikaona nijipe majina ambayo mimi yatakuwa yananivutia. Kwa hiyo si majina ya wazazi wala ya familia, lakini niliyatumia wakati naanza sekondari.
Jimmy Mafufu.
Yeah.
Mafufu inamaanisha nini?
Mafufu kule kwetu yeah, zile ndizi tu.
Ni yale mafufu kweli?
Kuna ndizi kule kwetu Mbeya zinaitwa mafufu, ambazo ni ndizi unaweza ukachoma zinakuwa kama tamtamu hivi. Yeah.
Nilikuwa sijui hicho. Jimmy, umeokoka
Yeah, mimi nimeokoka.
kabisa?
Yeah, kabisa.
Okay. Nimesema hivi kwa sababu nimekuwa nikikufuatilia kwenye posti ambazo unaposti kwenye social media. Kuna posti ambayo nakumbuka uliposti, ilikuwa ni siku kadhaa zilizopita, ukaandika, mimi maombi ya hivi hapana, nitakuja tu nikasema nitakuja tu nimekukwamba makofi hata kama ni mchungaji.
Yeah.
Ilikuwa nadhani ilikuwa ni clip inaonyesha mchungaji anapiga tu makofi hivi.
Yeah, yeah.
Nadhani mtu ataiona hapo.
Yeah.
Nianzie hapo, ulimaanisha nini?
Yeah, kwanza mimi nimekuwa nafuatilia sana injili hii ambayo kwa sasa mi naita injili ya kisasa, kwa sababu injili ya sasa imekuja na vitu vingi sana, na wakati mwingine wachungaji wanatumia zaidi hisia zao huku wakituaminisha kwamba ni mafunuo.
Okay.
Sasa nikawa namtazama mchungaji huyu ambaye anawapiga watu, na ukiangalia watu wanaopigwa, kuna watu wengine mpaka wanashangazwa kwa sababu wanaumia, wanaumia. Sasa
Kwa nini uhisi wanaumia?
kwa sababu nimeona reaction zao, sio kuguswa, hao walikuwa wanapigwa.
Kwa sababu ya kuguswa hivi?
Sasa ukiangalia reaction, kwa mfano mmoja alikuwa amevaa suruali nyeupe, unamwona amepigwa, alafu yani anashangaa, mchungaji anaenda sehemu nyingine, yani anamwangalia, anaona hiki ni kitu cha namna gani. Lakini waumini wengi, mchungaji hata akikosea anaweza akakasirika na kunuunika, hawezi kufanya chochote kwa sababu kwa mujibu wa Biblia mchungaji anatazamwa kama macho ya Mungu kwenye ulimwengu. Kwa mtu anaanza kuamini labda huu ni ufunuo, labda ndio Mungu alivyomtuma. Lakini Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Mungu hawezi kuleta ufunuo wa kupiga watu eti ndio wanapokea uponyaji. Hakuna hiyo. Na sisi ni Wakristo. Wakristo ni watu wanaomfuata Kristo. Haya sio matendo ya Kristo. Hakuna mahali Kristo alikuwa anaombea watu, anapiga, anaumiza watu. Hapana. Kwa hiyo imetokea hiyo, na hiyo ni ndogo tu, lakini kuna watu anapanda juu ya mtu, anakanyaga kanyaga miguu, mtu anapiga teke. Huu ni ujanja ujanja.
Aprili 9 uliweka post ya picha ya mchungaji, sijui ni mchungaji wa wapi huyu, ukaandika uuni ukitekelezwa kwa vitendo sukuma ndani. CAG. Hili limekaaje?
Ya, huyu mchungaji utaona niliposti hiyo picha. Huyu mchungaji alichokifanya, amemwombea mtu alafu mtu amelala chini, amekanyaga juu yake na mwingine amepanda juu yake. Obviously huu ni uhuni. Huu ni uhuni.
Wachungaji nilivyozoea, kwa sababu mimi nimekulia ndani ya kanisa, mimi ni sanduku la ushuhuda. Nimelelewa kanisani, nimefundishwa kanisani. Hatukuwahi kufundishwa mafundisho ya namna hii. Mchungaji anakanyaga mtu. Leo wako watu wanawavua mpaka nguo za ndani, eti leta niombee. Hawa ni wahuni tu. Kwa hiyo Waswahili wanasema kwenye msafara wa mamba kenge hazikosekani. Wachungaji wa uongo wamekuwa wengi sana, na sio kwamba wamekuja kwa sababu shetani ana nguvu. Ndio nyakati ambazo Mungu alizieleza mapema kwamba siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwa hizi ni nyakati za hatari. Sasa Paulo anasema tusichukuliwe na elimu za namna hii kwa hila za watu na ujanja wao, wakitufundisha mafundisho yenye utashi wao, sio ya Mungu. Kwa hiyo mafundisho yenye utashi wa watu yamekuwa mengi kwenye nyakati hizi za hatari ambazo Biblia inasema ni nyakati za hatari, yamekuwa mengi mno. Kwa hiyo tunapoyaona mambo kama haya, watu wa Mungu ni lazima turudi kwa Mungu, tumuulize Mungu. Anasema msiziamini kila roho, bali zijaribuni kama zinatokana na Mungu. Walichokosa waumini ni kuzijaribu hizi roho kwamba kweli huyu ni Mungu, kwa sababu Mungu ana vipimo vyake na Mungu anajibu huyu ni Mungu. Kwa hiyo yeye amesema zijaribuni, msiamini kila roho. Na hii imepelekea kuwa na watu wanaowatukanisha wachungaji wa kweli waliopo. Na utaona leo, kwa sababu tu mtu anaweza akaja akakukanyaga, akatabiri, akanini, watu wanadhani pengine kutabiri, kutoa unabii na nini ndio roho ya Mungu. Lakini Yeremia anasema sikuwatuma wala sikusema nao, lakini walitabiri. Kwa hiyo vile vitu vingine vya ziada vinavyotokea kwa mtu ni vitu ambavyo shetani ana uwezo wa kuviweka kwake, sio tu Mungu. Kwa sababu watu wengi hawajui kwamba Mungu na shetani ni washikaji kabisa na wanapiga story. Watu wengi hawajui, na wachungaji hawawafundishi waumini juu ya jambo hili. Watu wengi wanadhani tu shetani ni mbaya, lakini shetani na Mungu wana eneo lao. Soma kitabu cha Ayubu. Shetani amekutana na Mungu, wanajibizana, wanaongea kuhusu Ayubu, wanaulizana maswali. Anamwambia, umeona mtu wangu huyo Ayubu? Umemwona jinsi alivyo, namna alivyo? Shetani naye anamwambia Mungu, huyu mtu bwana, acha mimi nipige hiki, nikipiga hiki utaona. Kwa hiyo ni watu wanakutana, wanazungumza. Sasa shetani anapotaka kuleta vitu vyake ndani ya kanisa, kwa sababu shetani amepiga nje ya kanisa, akaona ndani ya kanisa kuko salama. Sasa hivi shetani ametumia watu wenye uwezo wa theolojia, na hii ni knowledge tu. Hata wewe Jimmy unaweza kuwa nayo, hata mtu mwingine anaweza kuwa nayo. Kuijua theolojia sio kumjua Mungu. Kuijua theolojia ni jambo moja na kumjua Mungu ni jambo lingine. Kwa hiyo wabobezi wengi wa theolojia ambao hawamjui Mungu wameingia ndani ya kanisa na wameintroduce mafundisho ya uongo.
Umesema wewe ni mtoto ambaye umezaliwa huko kanisani. Unajua kila mtu huwa anaweza kusema mimi nimezaliwa kanisani, kwa maana labda ile kwenda kanisani. Unaposema umezaliwa kanisani, tuambie ulipozaliwa ni wapi? Chimbuko lako la dini ni lipi?
Mimi nimezaliwa mkoani Mbeya, nimezaliwa sehemu inaitwa Kabwe. Nafikiri kwa Mbeya Kabwe ndio eneo maarufu zaidi kuliko maeneo mengine. Nimezaliwa Kabwe, lakini babu yangu mimi alitoka TAG na ndiye muasisi wa kanisa la EAGT hili unaloliona sasa. Kanisa la EAGT lilianzishwa na watu wawili. Walikuwa na wengine wasaidizi wao, lakini muhimili wa kanisa la EAGT ni watu wawili tu. Moses Kulola, hayati sasa Bishop Moses Kulola, pamoja na msaidizi wake wa wakati wote mpaka alipofariki akaenda kuwa askofu mkuu, Dr. Asumwisye Mwaisabila. Kwa hiyo Mwaisabila mimi ni babu yangu kabisa, mama yangu ni mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo utaona sasa hata mama yangu mzazi ndiye mtoto wake wa kwanza.
Mama yako mzazi. Okay.
Na utaona sasa ni namna gani ambavyo na mimi kwenye maisha yangu sijawahi kulelewa na mama wala na baba. Kwa hiyo mimi hata ziwa la mama yangu sikuwahi kunyonya. Mimi nimetunzwa zaidi na bibi na babu. Na kwenye maisha yangu mama yangu sikuwahi kumuita mama wala baba kumuita baba. Ila babu ndio nilikuwa nikimuita baba, na bibi mpaka leo namuita mama. Na ndio walionilea. Kwa mimi sijui malezi ya baba na mama, mimi najua malezi ya bibi na babu ambao ndio hao ambao ndio maaskofu wa kanisa la EAGT na sasa wamestaafu.
Okay. Nimefurahi sana kusikia hiyo background, sikuwahi kuifahamu hivyo.
Yeah.
Hongera. Na hili limenipelekea sasa kuanza kupata majibu ya maswali ambayo nataka nikuulize.
Watu wengi wanakuita pastor, watu wengi wanakuita mchungaji. Unadhani ni kwa nini?
Sijui ni kwa nini, lakini nafikiri unajua mimi nimekuwa nikitumia mitandao yangu kueleza zaidi mambo ya Mungu. Na hilo limekuwa likinisaidia sana. Lakini kuna watu wengi ambao ni marafiki, wengine ni wasanii. Nimekuwa likitokea jambo mimi nakimbilia kusema kwanza tumuombe Mungu. Yaani watu wanaoniona kwenye karakta ninazofanya kwenye filamu wanaweza kudhani mimi niko vile. Lakini mimi ni mtu ambaye nampenda sana Mungu na niko na hofu ya Mungu. Naweza kuwa na madhaifu ya kawaida ambayo yanaweza kumuudhi mtu mmoja na mwingine, lakini niko makini sana na mambo ya Mungu. Na siku za nyuma watu wengi walikuwa walianza kuniita pastor kwa sababu mimi naweza tu nikafungua Insta live nikaanza kupiga injili kama kawaida. Kwa watu wengi wana, huyu jamaa ni pastor, huyu ni pastor. Lakini si hivyo tu, wako watu wengi sana wenye uwezo wa kifedha nini ambao wamejitokeza kutaka kunifungulia makanisa kwamba ili tu niwe chini yao. Bana, njoo tufungue kanisa, wewe utakuwa mchungaji hapa, utakuwa nini. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nimekiepuka kwa nyakati zote hizi. Katika kitu ambacho Mungu hakipendi ni michanganyo. Yaani ukiwa na njia mbili. Mimi sijakamilika kuwa mchungaji kwa sasa. Sijakamilika kwa sababu nina njia moja, mbili, tatu ambazo zitaleta maswali kwa watu kwamba huyu ni mchungaji. Na hii ndicho kitu wamefanya vijana wengi. Hawajajikosoa vya kutosha, wameenda kufungua makanisa. Lakini kwa level ambayo niko nayo mimi, kwa kuyajua maandiko na kumjua Mungu, ili nifanye vizuri kwenye utumishi natakiwa kuwa na baba wa kiroho ambaye yuko strong. Vijana wengi wameharibu kazi ya Mungu kwa sababu anaanzisha kanisa leo, ye mwenyewe ndio askofu, hana baba wa kiroho wa kumkosoa kwamba hii njia hapana. Vijana wengi wana kitu cha Mungu ndani, lakini wamekosa walezi wa kulea vile vitu walivyonavyo. Kwa hiyo bado mimi niko kwenye kutafuta ni nani ataweza kunisaidia ili nifike kwenye huo uchungaji. Lakini kwa sasa mimi sio mchungaji kabisa, kwa sababu sina kanisa. Mimi ni mtu tu nakwenda kuabudu, sina kanisa, sina watu ninaowaongoza, ingawaje nina magrupu ya WhatsApp ambayo watu nawafundisha kuhusu Mungu. Na mambo ya kimungu yanaendelea vizuri na watu wanabarikiwa huko. Sasa hawa ndio wanaotengeneza baba mchungaji, baba mchungaji, lakini bado sijakuwa mchungaji, bado naendelea kujikosoa. Nina njia mbili tatu ambazo mimi mwenyewe nikiziangalia. Unajua kumjua Mungu ni jambo lingine, lakini kujikosoa. Daudi alikuwa ni mtu ambaye ana dosari nyingi sana. Ukisoma habari za Daudi, soma Zaburi utaelewa. Daudi alikuwa na dosari nyingi sana, lakini alipotuzidi watu wengi, Daudi ndio mtu pekee alikuwa anajua kodi za Mungu zikoje. Yaani anapokosea ni mwepesi sana wa kurudi kwa Mungu. Sasa mimi bado naendelea kujifunza kwamba ni namna gani makosa nilionayo, kwa sababu nina makosa ya kujirudia rudia ambayo mimi mwenyewe nayajua, ambayo nikiingia nayo kwenye uchungaji nitaenda kulitukanisha jina la Yesu, nitaitukanisha imani. Na mimi sitaki kuwa sehemu ya watu watakaoitukanisha imani kama wachungaji wengi vijana walivyofanya. Wengi sana wanaitukanisha imani. Hata unakaa unasema huyu ni mchungaji, na wewe mtu umeokoka, lakini unamwangalia unaona hapana, huyu hawezi kuwa mchungaji kwa sababu yeye mwenyewe hakujiandaa. Unajua unaweza kujiandaa kiroho, lakini lazima ujiandae kimwili, kwa sababu mwili huu tulionao hauko mbinguni, huko duniani. Yako mambo ya duniani ambayo ni lazima wewe na mwili wako mkae mkubaliane kwamba haya kwenye level ya uchungaji hayatakiwi. Namna unavyoonekana, hakunaga injili ya kisasa, hakuna mafundisho ya kisasa. Biblia injili ni ile ile na haitabadilika milele. Sasa ukiingia kwa mambo ambayo mimi najiona niko nayo, nitakuwa kule kule kwa watu walioingia wakasema tumekuja kuintroduce injili ya kisasa. Hakuna injili ya kisasa, haipo. Kwa hiyo natamani kuwa mchungaji, na nikwambie wazi kupitia kipindi hiki kikubwa ambacho kinafuatiliwa na watu wengi, mimi dream yangu sio kufanya filamu. Ninapendwa sana kwenye filamu zangu na tamthilia zangu, lakini sio dream yangu kabisa, yani kabisa kabisa.
Kabisa. Jimmy, kabisa.
Yani katika kitu ambacho sikipendi kukifanya ni kufanya filamu, sikipendi kabisa. Kitu ninachokipenda mimi, na nimemwomba Mungu sintakufa mpaka hili jambo litimie, Ni kuwa mchungaji ninayehubiri injili ya kweli ya Kristo.
Kwenye hapo sasa, miaka mitatu kama sio miwili hapo nyuma, nilikuona karibu sana na mtumishi wa Mungu Nabii Shilla. Nilikuona naye uko karibu, na kuna kipindi niliona mna huduma Sabasaba, lakini sasa hivi sikuoni naye tena.
Yeah.
Kama utakuwa wazi kulisema hilo ni nini kilitokea, lakini nilikuona kabisa ni kama ulianza huduma na yeye, wito ulianza kuanza, yani ulianza hatua moja moja.
Yeah.
Nini kilitokea hapo?
Mimi yule bwana sikuwa namfahamu kabisa in my life. Sikuwahi hata kumuona. Lakini siku moja alinipigia simu akaniambia Mungu amemuonyesha kwamba mimi nina huduma kubwa na tunaweza kufanya kazi pamoja. Nilikuwa na sita sita kidogo, lakini siku moja wakanifuata akanieleza ile dhima yake. Wakati huo sasa ndio tunataka kufungua kanisa Sabasaba. Nikaona hili kwa sababu ni jambo la Mungu naweza kuwa sehemu yake.
Same.
Kwa hiyo tukaanza na mimi nikapushi, nikawa kama mchungaji msaidizi wake pale kwenye lile kanisa. Lakini sikuvutiwa na namna ambavyo yeye yuko. Shila ni mtu ambaye watu wengi hawamjui. Nafikiri mimi namjua kwa sababu nimefanya naye kazi. Shila ni mtu ambaye ndani yake ana kitu cha Mungu kabisa.
Kikubwa sana. Kikubwa sana.
Lakini ana utoto ambao hauvumiliki.
Kwa nini unaita utoto? Hapana. Huoni kama una mtusi?
Hapana, ndio ukweli, na mimi nimezoea kuwa transparent. Sintayasema yote, lakini yeye mwenyewe nimeisha zungumza naye sana. Ni mtu ambaye hajaokoka.
Hapana, nakukatalia.
Nasema hajaokoka kwa sababu definition ya wokovu ni kupona. Ni kupona kutoka kwenye laana na kuja kwenye uzima. Na walio wa Kristo wanafuata matendo ya Kristo. Sasa mimi na Shila tulishindwana hapo. Hajakombolewa sawa sawa. Ana kitu ya Mungu. Na hii nimeizungumza awali kwamba vijana hawa hawana wale mamenta. Wamekosa watu wa kuwasimamia. Wamekosa mababa wa kiroho. Shila angekuwa na baba wa kiroho ambaye yuko strong, Shila angekuwa ni mmoja ya watumishi wakubwa sana. Lakini ana kona nyingi sana. Ana kona nyingi sana.
Unaposema hivyo, we bado ni kijana.
Yeah.
Jimmy bado ni kijana. Ni sawa na, yani sisi wote sisi ni vijana.
Yeah.
Unaposema nakona, hata wewe unakona.
Of course.
Kona Jimmy. Na kama kijana unadhani ni nini kinachokuwa kifanyike ili hizo kona ziache? Kwa sababu hata una kona zako Jimmy.
Yeah. Na utakubaliana na mimi sasa kwamba nimesema nina mambo fulani ambayo nadhani nikijiintroduce kama mchungaji yanaweza kulichafua kanisa. Maana yake ninazo kona fulani ambazo mimi mwenyewe, yes, mimi mwenyewe nikiziangalia kabla mtu mwingine hajaziona.
Hazijaisha bado.
Na hiki ndio kitu ambacho watumishi wengi wanatakiwa kuwa nacho. Yaani kwanza uanze kujiangalia wewe kwamba mimi kwenye chumba changu cha ndani niko hivi, nikitoka nje watu watanitazamaje? Sasa Shila anachotakiwa kuwa nacho, na mimi niliachana na Shila kwa sababu hiyo tu, kwa sababu ninaona ule mwelekeo, kwa sababu bahati nzuri nafikiri mimi nimeiva zaidi kwenye neno la Mungu kuliko yeye. Yeye ni Mungu amempa kipawa cha unabii na nini, lakini mimi nimechimba sana kwenye theolojia. Yaani nina huo uwezo mpana kwenye Biblia. Kwa hiyo yale mafundisho ambayo mimi nimeyapata kutoka kwa wazee na wachungaji tangu nikiwa nazaliwa, wakati mwingine hata kwenye hizo kona zangu yananirudisha kwamba hapana, hii sio njia. Sasa Shila ni mtu mwenye kitu kikubwa. Anachohitaji Shila kwa sasa kwanza ni kupata mtu atakayemsimamia. Akiwa wa mwisho yeye pale anaweza kufanya apendavyo. Si vizuri kusema mambo ya watu. Na hapo juzi juzi niliona walikuwa wanarumbana na Mbasha kwenye Instagram. Mimi nika comment pale kwamba anyway, lakini huyu mtu ningesema mimi yanayomzunguka pengine yangemtesa na kumuumiza sana, lakini nimeamua kuyaacha. Saa 11 asubuhi Shila alinipigia simu kwa namba, maana hata namba yake sina, kwa namba nyingine. Vipi? Nikamwambia huu ni muda najiandaa kwenda kanisani. Nikaachana naye hivyo, lakini nikajua ni ile comment ya jana. Na si kitu ambacho nimepanga kukisema kabisa, na siwezi kusema kabisa. Lakini tu nakumbuka siku moja tukiwa hapa Sinza nilimwambia, ndugu yangu, kuna kitu kizito, lazima uangalie hizi njia zako. Akaniambia kwa kweli niombee. Yaani hili neno nilipenda. Aliniambia niombee kwa sababu Mimi hata hawa mabinti nikiwaona huwa kwa kweli nachanganyikiwa. Kwa hiyo kuna hayo maeneo, unaona hayo maeneo ambayo anatakiwa kujikosoa.
Tuyaache hayo. Hayo ni ya kwake binafsi. Turudi hapa. Siku 7 zilizopita uliandika waraka mrefu sana. Uliandika wewe ulioingia leba pale Temeke, mimi nikiwa nje ya milango, na ulipotoka uliniita baba Ronaldo. Sikuitika, nilidondosha machozi ya furaha, maana ilinisaidia kutimiza ndoto zangu za kuitwa baba Ronaldo, jina ambalo nilikuwa na kuita tangu mimba ikiwa na mwezi mmoja. Uliandika waraka mrefu, sitaki kuusoma wote, mtu ataenda kuusoma kwa kawaida yake.
Ya
Jimmy, una watoto wangapi?
mimi nina watoto wawili, lakini natarajia kupata mtoto mwingine mwezi huu.
Hongera.
Asante.
Turudi kwenye huyu Ronaldo. Kwa huu haraka ulioandika nikaona mpaka Jack Wolper akaja akasema, akacheki hii movie utajifunza kitu. Umeelewa? Sitaki kusema kingine alichokisema huko, mtu ataenda kusoma. Kwa nini uliamua kuandika maneno mazito yenye hisia kiasi hiki?
Yeah. Unajua
Kwa sababu kwa mfano kuna mahali ukasema usijali kama bado uko bize, endelea na wewe uwe na amani tu. Mimi bado nina uongo mwingi wa kujibu maswali yote kutoka kwa kijana wetu ili kuendelea kuwekwa salama kwake, yani kuwa salama kwake.
yeah.
Nimejilinda na kukuhakikishia kuwa adui wa kila anayemsononesha mwenetu kasoro wewe tu. Maana pamoja na yote wewe uliingia leba pale Temeke, mimi nikiwa nje ya mlango, na ulipotoka uliniita Baba Ronaldo. Umeandika vitu vingi sana, uliandika kwa hisia sana.
Yeah.
Kwa nini uliamua kuandika kitu hiki ambacho mimi kwangu nilijiuliza hiki kitu kitaishi? Inawezekana mtoto akaja akikuona, uone mtoto atajisikia vibaya.
Yeah. Kwanza nilizungumzia hili jambo. Unajua hili jambo sijawahi kulizungumzia popote. Unajua mimi nimekuwa na njia nyingi sana za maisha, lakini wakati nakuwa mimi nilikuwa ni shabiki sana wa Brazil na nilikuwa nampenda sana Ronaldo de Lima. Kwa hiyo katika maisha yangu niliapa kwamba nikipata mtoto wa kwanza nitamuita Ronaldo. Mwaka 2003 na 4 nafikiri nilimpa ujauzito binti mmoja. Alikuwa binti tu mmoja mwanafunzi na mimi nasoma. Yule binti wakati amepata ujauzito mimi nikawa namuita Mama Ronaldo, Mama Ronaldo. Akajifungua mtoto wa kike. Huyo mtoto yuko form 4 sasa. Na huyo ndio Mama Ronaldo wa asili. Yaani mpaka leo wanamuita Mama Ronaldo, ingawaje mtoto wake haitwi Ronaldo. Lakini baadaye nikachana na yule mwanamke, nikapata mwanamke mwingine Muislamu, ndio huyu Mama Ronaldo niliyemwandikia waraka huu. Huyu mwanamke nikawa naye kwenye mahusiano kwa miaka kama 5, na baadaye akapata ujauzito. Mimi nikamuoa kwa ndoa ya Kiislamu. Yaani mimi nimeshaoa ndoa ya Kiislamu. Na niseme za ukweli, ni mwanamke ambaye nilimpenda sana. Nilimpenda sana. Na kwa sababu nilikuwa naye, nilianza naye kwenye maisha ambayo wakati mwingine hata hela ya guest tulikuwa tunachanga. Yaani anakuja na 2000, mimi na 3000 ndio tunaenda guest. Huyo Mama Ronaldo. Wakati mwingine ni mwanamke ambaye unaweza ukawa na 2000 ukamgawia 1000. Kwa hiyo ni mwanamke fulani ambaye nilimpenda kusema za ukweli. Ndio maana nikamuoa kwa ndoa ya Kiislamu ambayo kwa familia yetu nafikiri sasa unaijua vizuri, halikuwa jambo jepesi. Lakini Askofu Mwaisabila ni mtu mwenye hekima na maono makubwa. Ndugu zangu waliponinyoshea sana vidole, yeye aliwaambia huyu amepita miaka 18. Ana uwezo wa kuamua njia anayotaka kupita. Mwacheni aoe. Na mimi sipendagi kusumbua ndugu zangu kwa sababu nimeoa mara mbili. Siombagi mchango wala senti ya ndugu. Ikifika wakati wa kuoa wao wanakuwa ni wageni waalikwa. Kwa nilipomuoa huyu mwanamke tayari alikuwa na mimba ya miezi 7 na harusi ilikuwa kubwa sana. Na harusi hii ilifadhiliwa na waigizaji hao kina Wema Sepetu, akina Ray ndio waliofadhili. Harusi ilikuwa na zaidi ya bajeti ya milioni 30. Mimi sikutoa hata senti kwa sababu ya ule ujamaa wetu. Kwa hiyo tumeishi. Baadaye huyu bibie mama yake akawa amestaafu kazi, alikuwa mwanajeshi. Kwa sasa mama anampenda binti yake sana. Kwa hiyo akawa na kawaida anaweza kumchukua binti yake wakasafiri hata miezi 5. Yaani ni mke wa mtu hayuko nyumbani miezi 5, ni kama watalii wa ndani. Leo unasikia wako Tanga, kesho wako Arusha.
Nikawa navumilia ile hali kwa sababu nampenda yule mwanamke. Lakini nikafika mahali mpaka ndugu zao wao wenyewe wakawa wanakasirika kwamba sasa hii inakuwaje? Hii ni ndoa namna gani? Na wakati mwingine mama anaambiwa, wewe utamharibia mtoto ndoa, anasema yule kijana bwana yule hajiwezi kwa mwanangu. Kwa hiyo naonekana mie sijiwezi. Ile hali ikawa inanisononesha sana. Nimewahi kuachana kwenye mahusiano mengi, lakini haya ni mahusiano ambayo mimi alinitesa mpaka nililazwa, kwa sababu ni mwanamke ambaye sijagombana naye. Ukimwambia njoo rudi nyumbani, na wameaga wanakwenda kwenye sherehe zao za Kiislamu Arusha, nitarudi wiki, umewapa na pesa, wameondoka, mara mwezi, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, watu hawarudi. Leo wako Tanga, kesho wako Dodoma. Kwa hiyo nikaamua kumwacha yule mwanamke baada ya kufika miezi 6, akiwa yeye anazurura na mamake, wanatumia kiinua mgongo, ikabidi nimuache. Lakini kumwacha nilimwacha huku moyo unavuja damu. Haikuwa kawaida. Sasa huyu Ronaldo nilomwandika ni kijana ambaye wakati anaondoka aliondoka naye, lakini baadaye akampeleka kwa ndugu yake, kaka yake, mtoto wa mama yake mdogo, alikuwa anaishi Kinondoni. Wamemtoa pale Kinondoni, Ronaldo akawa ameenda kupelekwa Arusha kwa ndugu tu wa huyu bibie. Siku moja mimi nikiwa kwenye Instagram hivi na chat, kuna mtu mmoja akatuma message comment, unajifanya star, mtoto wako anaishi maisha magumu Arusha.
A hub of hope.